Sikio lako Bwana sio zito lishindwe sikia, dua na sala zangu hizi. Okay, hello. Kwa majina ninaitwa Mpoki Minga, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa Morogoro, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Lakini pia kwa hapa Morogoro ninajishughulisha pia na kufanya biashara. Yeah. Kitabu kinaitwa Mimba ya Kimungu, lakini na title yake nyingine inasema uhalisia wa mapenzi ya Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo mimba ya kimungu tunajua kwa mfano wa mimba za kawaida kabisa jinsi ambavyo zinasumbua mpaka pale ambapo mtu amekitoa kile kitu, at least ndio anashuka, hata kama kulikuwa kuna uchungu kiasi gani huko nyuma, lakini kwa sababu ameshakitoa kile kitu, basi kupokea yule mtoto anakuwa na furaha hata kama kulikuwa kuna machungu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo hata kwenye mapenzi ya Mungu sisi tunavyofanya, kuna muda tunafanya mapenzi ya Mungu inakuwa ngumu sana kufikia kile kitu ambacho anakuwa anakiona, lakini utakapofikia pale yale machungu yote huwezi kuyaona. Kwa hiyo ndio tafsiri ambayo imekuja kwenye ujumbe wa mimba ya kimungu. Yes. Kitabu kinapatikana sasa hivi, kimeanza hapa Morogoro, lakini Dar es Salaam kinapatikana, Mbeya pia kinapatikana. Kwa sasa hivi kinapatikana katika mikoa mitatu, lakini mtu mwingine wa nje ya mikoa hiyo akitaka tunamtumia. Yes. Malengo makubwa kiujumla, labda niseme sana sana kwenye huduma, ninatamani kuingia kufanya angalau EP kama sio album. Yes. Kwa mwaka huu tutegemee EP ama album ambayo naweza nikaja nayo. Yes.
Mpaka sasa hivi umefanya kazi ngapi ama umeshatoa album? Umeshatoa album ama umetoa tu single kama ni audio na pamoja na video?
Kwa sasa hivi sijafanikiwa kutoa album, lakini nimefanikiwa kutoa nyimbo 4, ambapo katika nyimbo 4 hizo video zikiwa nyimbo 2. Yes, kwa hiyo nimefanikiwa kutoa audio 4 pamoja na video 2.
Zinaitwaje?
Ambapo ya kwanza inaitwa Unastahili, ya pili inaitwa Sikio, ya tatu inaitwa Nafsi Yangu, lakini nyingine ya nne inaitwa Jina la Yesu. Ya zote zinapatikana kwenye digital platform zote pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Ugumu upo kwa sababu tunategemea vitu vingi sana kutoka Dar es Salaam. Kwa mfano kama mimi production zangu nyingi unakuta nafanyaga mjini Dar es Salaam. Sio kwamba hapa Morogoro hakuna production nzuri, lakini kuna wale watu ambao tunakuwa tumewatarget tufanye nao kazi wapo, kwa hiyo inatulazimu tu tufanye. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini ni zinafikika tu, zinawezekana. Yes. Cha kwanza kikubwa ni unajua muziki wa Injili ni, wanasema Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo kama ni muziki wa Injili, kwa hiyo wokovu wa kwanza nitakuwa kwangu mimi mwenyewe. Kwa muziki umebadilisha maisha yangu, umebadilisha, sio yule Mpoki ambaye alikuwa nyuma. Kwa muziki unanitengenezea mahusiano mazuri na Mungu. Ndio mafanikio makubwa sana ambayo naweza nikahesabia kwenye muziki wangu wa Injili. Sapoti, unajua hata ushauri ni sapoti kubwa sana. Lakini pia kabla ya sapoti inatakiwa ufanye kitu ambacho kinaweza kuonekana hata wale watu wakaweza kuona na kuweza kushauri. Na mshukuru Mungu niliwahi kupokea ushauri kutoka kwa kakaangu Gwamaka Mwakalinga. Yes, brother Gwamaka alishawahi kunipa ushauri na wengine ambao ni wengi ambao wengine nimewasahau, lakini Gwamaka nimekumbuka kwa haraka zaidi. Yeah.
Kitu ambacho mimi naweza nikakisemea zaidi, mikoani kuna mimi labda niseme kwenye, nizungumzie kwenye anga tofauti tofauti. Nikianzia kwenye production labda mkoani zile production ambazo tunakuwa tunazihitaji inakuwa sio kwa kiwango hicho. Hata baadhi ya vifaa sawa, tunaweza tukawa watu wako wazuri, lakini vifaa ambavyo vinatumika vingine inakuwa havijawa kwenye ubora mzuri sana, kwa sababu ili utoke unahitaji tu kufanya kazi ambayo ni nzuri, ambayo inaweza kutangaza. Tunaona kuna wengine wapo Mwanza, wengine wapo mikoa Mbeya wanafanya na kitu kinaonekana. Kwa hiyo sana sana production kuna vitu ambavyo tutakuwa tunavihitaji tunavikosa, lakini pia kingine tupo kwenye hatua, inakuwa ni hatua. Kwa mfano kama sasa hivi Morogoro tunaona kabisa tunakuwa tunaenda kwenye ngazi nyingine kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni hatua. Kwa hiyo kwenye hiyo hatua lazima tu tupite ili tuweze kwenda kwenye hatua nyingine. Nje na EP ambayo nimesema, kuna mipango pia ambayo iko chini chini kwanza kwa ajili ya kuandaa ibada. Kwa ajili ya kuandaa ibada ambayo inawezekana ikawa ni ibada ambayo haijazoeleka sana. Zitakuwa ni ibada kama ibada nyingine, lakini itakuwa na uspecial wa kwake. Yes, kwa live record pia, kwa sababu nimewahi kusikiliza watu kadhaa waliofanya live record walisema kwamba ndio unawaza live record leo, lakini unaweza kushangaa ni kwa miaka hata zaidi ya miwili mitatu, kwa sababu ya kujiandaa na vitu vingine kuweka vizuri, ndio inakuja kufanikiwa. Kwa hiyo kwa live record lipo kwenye mipango, lakini silitarajii sana kwa mwaka huu. Yes, kwa mwaka huu labda ibada pamoja na EP. Yes. Kwenye social media napatikana kwa jina la Mpoki Minga, kuanzia Facebook, Instagram, Twitter na mitandao mingine ya kijamii. Lakini pia kazi zangu zinapatikana kwenye social platform, mfano hizi Boomplay, Deezer na mingine yote zinapatikana kwa jina la Mpoki Minga. Mtu akiandika tu Mpoki Minga au Minister Mpoki Minga, basi zote zinakuja zinashuka pale chini. YouTube pia inapatikana kwa jina la Mpoki Minga. Mipango cha kwanza, nilivyopata hiyo zawadi, nilipata shida kwa sababu haikuwa kitu ambacho ninafahamu kama mimi ninaweza nikakifanya. Kwa hiyo niliweka mipango kadhaa. Cha kwanza zaidi kukaa na Mungu vizuri ili kujua nini amekipanga kwenye, kwa sababu hata ule uandishi hatuandiki ili watu tu watufahamu, tunaandika ili kile kitu ambacho Mungu amekikusudia basi kiweze kuwafikia watu. Kwa hiyo nitakaa vizuri tu na Mungu aweze kunipa maono zaidi ya kujua nini nafanya. Lakini cha pili, nina mipango tayari ya kuendelea kujifunza zaidi. Niliwahi kusoma kozi fulani ya alinifundisha mtumishi wa Mungu Injili Mwagala. Yes, alinifundisha. So nilisoma ka kozi kadogo kwa ajili ya kujiendeleza tu, hata ukiwa unafanya kitu angalau unakifanya kiwa vizuri. Lakini cha tatu, ninatamani kukutana na waandishi walionitangulia ili kuendelea kujifunza zaidi na zaidi. Yeah. Sawa, labda niseme Joel Nanauka, lakini pia na Pastor Fred Msungu. Yes. Mimi kama Mpoki, ukinihitaji kwa ajili ya huduma, unaweza ukanipata kwenye mitandao yangu ya kijamii, mfano Facebook, Instagram, kule nimeweka namba yangu pale. Unaweza ukachukua namba yangu ile ukanitafuta moja kwa moja utanipata. Lakini mwingine anaweza pia akaamua ku-DM huko huko, kote kote inawezekana. Kwa namna hiyo ninapatikana ndani na nje ya mkoa wangu wa Morogoro. Yes. Sikio lako Bwana sio zito Lishindwe sikia dua na sala zangu hizi, uzikubali hivi zilivyo. Najua mtetezi upo, bado upo, uhai, dua na sala unasikia, unajibu kwa majira yako. Sikio lako Bwana sio zito, lishindwe sikia. Dua na sala zangu hizi uzikubali hivi zilivyo. Yes. Wimbo huu unapatikana YouTube, unapatikana kwenye social platform zote, Deezer, Boomplay, Audiomack na kwingine kwingi, lakini mtu unaweza ukauhitaji ukanitafuta kwa namba ya simu 0657770509. Labda unataka flash au unataka kitu kingine chochote kile ambacho naweza nikakusaidia, basi nipende kukukaribisha sana. Karibu.